5, kama sijakosea, mstari wa kwanza anasema hivi: usiabudu miungu mingine ila mimi, usiabudu sanamu wala chochote cha kuchonga ila mimi. Alafu chini yake anasema, kwa maana mimi ni Mungu mwenye wivu na wapatiliza watoto maovu ya wazazi wao. Ndivyo kwa Gideon. Mungu anamwambia wewe ni shujaa, lakini siwezi kwa sababu kuna kitu babaka amefanya, kuna madhabahu anaitumikia, siwezi kuja. Ukisoma hiyo habari utakuta Gideon alipovunja madhabahu, asubuhi watu wanakuta madhabahu ya Baali imevunjika. Naona kuna mtu anaangusha ndege za kichawi. Hizo ndege zimezoea kuja kufanya wakati unalala, kuna ndege wanatembelea, wanakutafuta nao wanakuona kile unachofanya. Kuna mtu mmoja yuko hapa, mikono yake itakuwa radi, kwenye mikono yake anabeba mabomu, mabomu ya Yesu Kristo. Atainyoshea ndege zao, zitadondoka, zitadondoka. Oh! Yeah! Mungu anamwambia Gideon, kavunje hiyo madhabahu. Alipovunja, maana kinachowatesa kuna kamba imefungwa nayo. Mkienda kwenye kulima hamfanikiwi, mkienda kwenye elimu hamfanikiwi, mkitaka kuolewa mmefungwa, hamuolewi. Nakwambia ngoja, ngoja kabla mwaka hujaisha, kuanzia ibada ya leo kuna vitu vitatokea hapa katikati mpaka utashangaa. Narudia, kuna vitu vitatokea mpaka utashangaa. Na kama unaamini hili somo, anayekutesa anakwenda kulia mchana peupe, anakwenda. Mimi sijui kama kuna mtu ananielewa. Anayekutesa, aliyekuingizia magonjwa, anayesimamia madhabahu, nataka kama una imani na kwenda kumfichua akateseke zaidi yako. Akateseke zaidi yako. Sio mpango wa Mungu uteseke mwanangu. Sio mpango wa Mungu hivyo ulivyo. Mahali pa kuanzia ni kwenye toba. Tutaanguka kwenye toba. Mwambie Mungu tusamee, turehemu. Yamkini babu amefanya, yamkini nimeolewa na mwanaume ambaye babaka alikuwa na mikataba, yamkini babu alikuwa na mikataba. Ndio maana tunaishi kwenye ndoa kwa faraka. Anadaiwa wale wake wengi. Kuna wengine hapa mko kwenye ndoa, mama mko anamnoa kijana wake, ikibidi fukuza aje mwingine. Nakwambia hivi, haji mwingine. Umeingiza miguu hapo, mwambie aondoke mtu hapa. Hapa aondoke mtu. Nimeingiza miguu hapa, sijaingiza kama mwanamke wa kawaida, nimeingiza na mbingu. Mbingu imeniamuru nije hapa, na kama mbingu imekuamuru hautaondoka. Naombea ndugu zangu, naombea kakaangu, wewe unagusa madhabahu za watu, unagusa. Nasema wewe nani? Unatugusa kweli? Ngoja leo utaona. Kuna dada mmoja akaniambia wakati tunaomba siku moja, akasema anatokewa na mtu wa kwao, anashinda naye kwenye maombi. Leo kwenye ibada ya leo kuna watu Mungu atawasafirisha. Mmoja akaniambia alipokuwa naomba anatokewa na babu ya babu wa boma, anaonyeshwa anakaa katikati ya kiti, alafu anamwambia sikutaki kwenye familia yangu. Ni wangapi mnaharibu vitu vya watu? Mizimu inakunyanyukia uondoke. Alafu unaona faraka wewe, unasema mume wangu hanipendi, amekamatwa na kahaba. Kumbe mizimu inasema alo, kaoe mwanamke mwingine, huyu hatumtaki. Kwanza misingi yetu inadai usiishi na mke mmoja. Unaweza ukasema baba namfahamu, baba mko namfahamu, ameokoka. Unamfahamu babu? Ndio maana kuna watu mnaota ndoto, unaota watu unaowafahamu na usiowafahamu. Wale usiowafahamu ni uzao wa kwenu, ni ukoo huo huo, japo wao wanakufahamu. Uwafahamu, walikufa kwenye magano. Kuna ukoo zaidi ya 100 na huko nyuma imepita, wanajua mkondo. Leo unasimama kwenye familia, unaombea boma katika jina la Yesu. Nasimama kwa ajili ya boma, nasimama kwa ajili ya familia. Unashangaa faraka inatokea. Kumbe unapopiga vitu vya watu wanakushambulia wewe ili usiombe. Kuna watu mmepata shida, lakini shida sio za kwenu. Uliombea vitu fulani, vita ikahama kwako. Leo utavunja na haitahama kwako. Leo utawashinda na utawakanyaga watesi kwa miguu yako. Sema fire. Kwa hiyo anasema tuna shida, asijaribu kufuga. Ukifuga vinakufa. Kumbe misingi nasema kamba imefungwa, uruhusi kufuga. Na watu wengi tunashangaa, kabla hujaanza nyumba unakimbiza tu tofali chini. Unaweka tofali, kumbe ardhi zimeambiwa asijenge. Kianza tu kujenga unashangaa kazi imeharibika, milango imeharibika, kumbe kamba imefungwa. Nani amekuruhusu ujenge? Kama tu unajenga halafu sio eneo lako, wanakuja watu wanakuambia hili eneo huna kibali, tunasitisha. Wewe unapambana kimaisha, kumbe kwenye ulimwengu wa roho umekwambia wewe hii familia sio ya kujenga nyumba za block.
Nani amekuruhusu ujenge? Kuna watu mlipoingia kwenye familia za watu mlikuta ngumbe ndio zipo, nyumba zimetoboka toboka, ukapambana ukajinyima, ukamtia mume wako moyo, mkajenga. Mlipojenga mwambia he, subiri. Nani amekwambia ujenge? Angalia uchumi kama unavyopigwa. Kila ukijaribu biashara unadorora, ukijaribu hiki kinadorora, unakutana na watu wanaochukua nyota yako, unakutana na vitu vya ajabu. Leo nakata kamba. Leo nakata kamba. Kuna wengine kila itwapo leo wanakuombea angalau pakuchi ukiwa ICU. Nataka niseme kwenye ardhi yako, ICU isitajwe, makaburi yasitajwe, jeneza lisitajwe. Hauko kwenye hiyo boma kwa bahati mbaya, haujaenda kwenye hiyo familia kwa bahati mbaya. Ngoja nikwambie kitu. Unaweza ukasema wacha tu niondoke, maana mateso yamezidi, majaribu yamezidi. Sikiliza, kabla mwanaume hajakuoa, kabla hujaoa mwanamke, kulikuwa na wanawake wengi, kulikuwa na wanaume wengi. Tena si ajabu amekufuata karibu 100 na, lakini aliyeshika namba moja ni wewe, aliyeonekana ni wewe. Hata mwanaume akisema naweza kuoa wengi, naweza kuleta wengi, asiniletee mimi za kuleta, naweza kumtimua nikamleta mwingi. Wako wengi, lakini mbingu imemsajili Sara, imemsajili Neema aingie kwenye hiyo familia. Huyo mnamtaka iwe hamtaki, ameingiza miguu. Hakuna kahaba atakayemtoa, hakuna mama mkwe atakayemtoa, hakuna shemeji mtu atakayemtoa. Hakuja kama mwanamke, hakuja kama Esther, hakuja kama Neema, hakuja kama Sara. Alikuja kama mwanamke, lakini amekuja kama mfalme. Amekuja na assignment ya mbingu. Ili umtoe glory kwenye hiyo boma, vunja mkataba aliokuja nao. Mkataba uko chini ya msalaba. Haijalishi watainuka, leo waponda. Wewe ni wa kusudi la Bwana, utashinda vita vyote.
Mstari wa pili anasema hivi, na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupilia mbali kamba zao. Leo nakata vifungo na kamba zao nazitupilia mbali. Leo nakata kamba na vifungo vinakatika, na mtu mmoja atapiga hatua, ataanza kuendelea. Namkumbuka nilipokuwa nasoma habari ya Lazaro. Lazaro alipotoka kwenye jeneza amefungwa, ni kweli anaishi lakini hawezi kutembea, yuko pale pale. Yani kama anatembea anaweza akawa anatembea hivi. Kuna watu hapa naongea na nyie kwenye ulimwengu wa roho mko hivi. Mko hivi. Yani umefungwa unatembea tu hivi. Ulitakiwa ufikie duka lako labda mwaka huu au mwaka jana, mpaka leo hujafikia, unatembea tu hivi. Ulitakiwa ufikie ndoa mwaka jana, hujafikia mpaka leo, unatembea tu hivi. Ulitakiwa ujenge ufikie ile nyumba yako mwaka jana, mpaka leo unatembea hivi. Why? Kwenye miguu upigi hatua, unademadema tu hivi, unatembea tembea tu hivi. Nyumba ambayo ulitakiwa ujenge ukiwa na miaka 30, unakwenda ukijenga ukiwa na miaka 55.
Ninakataa. Miliki ukiwa kijana, tawala ukiwa kijana, miliki nyumba yako ukiwa kijana, endesha gari ukiwa kijana, oa ukiwa kijana, zaa ukiwa kijana, tairi ukiwa kijana, tawala ukiwa kijana, furahia ujana wako na mke wako. Mtu mmoja aseme amen.
Mguse mwenzako mwambie nakataa kumiliki nikiwa mzee. Sema leo kamba inakatwa. Sasa Yesu alipomfufua Lazaro kwa neno lake akasema kateni kamba. Ilipokatwa kamba, Lazaro akaanza kutembea. Leo utatembea hivi. Utatembea hivi. Utatembea hivi. Utatembea kishujaa. Utatembea kishujaa. Aliyekuwa anaumwa kamba itakatwa. Atawatangazia majirani, niko huru. Ndugu zangu, niko huru. Utaongea kwa mdomo. Utawaambia kila jioni mume wako atakuja, kamba itakatwa. Atakuja na kamalibolo na mkate na blue band. Atapita karibu na hao wanafiki. Watasema siku hizi amepata kazi hapa hatujui. Watakuja kwa mume wako yuko wapi? Sikwambia mama sijui maana mimi. Amepata tu kazi. Anaenda kila nyumba, amepata kazi ya utalii, amepata kazi ya ajira njema. Wanajiuliza kamba imekatwa saa ngapi? Wanaenda kwenye runinga, wanaona ibada hii, wanaona somo hili, wanaona jinsi Yesu alivyoshuka akakata kamba, tayari anapiga matua. Kuna watu leo kamba ya magonjwa inakatwa, kamba ya umaskini inakatwa, kamba ya elimu inakatwa. Yaani watoto watakwenda shule, mwalimu atafundisha, itaingia kichwani, watashika namba moja, watashika. Watoto wataacha viburi, watoto wataacha chochote.
Kamba itakatika. Utashangaa na kuambia mke wangu, naona tukafungua biashara. Mke wangu, naona tulete maji hapa. Mke wangu, fahamu zitafunguka. Na kata kamba. Mwanamke, kamba itakatwa, utamfikia mume wako. Kuna watu mnaishi kwenye nyumba moja lakini hamuishi.
Mume wako yuko kule, wewe umefungwa hapa. Mume wangu abe, mbona uje mke wangu? Kimwili mnakutana, lakini katika ulimwengu wa roho umefungwa. Mume wako anakuona ni katili, ni mwenye kiburi, kumbe maskini una kiburi. Anaona unajivuta, kumbe ujivuti. Anakuona ni mchafu, kumbe wewe sio mchafu. Anakuona uwezi lolote, kumbe unaweza. Umefungiwa mahali. Kwa hiyo mwanaume anasema mwanamke ananikera, huyu mwanamke anaona, unasema huyu mwanamke ananikera. Kwa hiyo nyumba inatokea tabaka mbili, kumbe umefungwa. Kuna watu mko kwenye ndoa hamuonani, mmewekewa ukuta. Mume wako yuko huku, wewe uko huku, hamuonani. Kimwili mpo, lakini kwenye maendeleo, kwenye ushirikiano, kwenye kupendana hakupo. Watoto hawakuoni, wazazi hawakuoni, watu sahihi hawakuoni. Kumbe hapa imetenganishwa na ukuta, imefungwa kamba. Kwa hiyo mnaitana tu, ni sauti tu. Ndio maana kuna watu mkiwa mbali na watu fulani mna amani nao, mkiwa karibu nao kama vile unasikia kinyaa. Kamba za mauti. Daudi akasema kamba za mauti zimenifunga, nami nikamlilia Mungu akakata.
Kuna watu leo kamba itakatwa. Ukishatambua umekatiwa kamba, kimbilia kwenye biashara yako, kimbilia kwenye ndoa yako, kimbilia kwenye afya yako, kimbilia kwenye wokovu wako, kimbilia kubeba familia ya kwenu, kimbilia kufanya vitu
vikubwa. Kwa hiyo Yesu akasema ukijua neno itakuweka na utakuwa huru kweli. Sasa kitendo cha kuamini neno ambalo nimekuletea ni kuamini na kuamini kwamba kamba inaenda kukatwa, na nikitoka hapa nikienda kutafuta kazi lazima nitapata, nikifanya kazi lazima nitamiliki pesa,
nikisomesha watoto lazima watafaulu. Kuanzia leo hakuna msiba utakaotokea kwenye familia ya kwangu, sawa sawa na ahadi ya Bwana, mwenye haki atapatikana msiba. Natamka kwenu msiba inaondolewa, inaondolewa, inaondolewa.